Kama alivyowajalia khalifa kwa waliopita kabla yao. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitazungumzia kwa uchache tu ni nani kiongozi wetu kwa sasa na kazaliwa wapi. Kuzaliwa kwa Imamu Mahdi na majina yake. Jina lake ni Muhammad, majina yake ya heshima. Imamu alikuwa na majina mengi, ila mimi nitazungumzia machache tu. La kwanza alikuwa akiitwa Al-Mahdi, la pili Hujjatullah, la tatu Al-Muntadhar. Baba yake Imamu alikuwa akijulikana kwa jina la Hasan Askari. Mama yake alikuwa anajulikana kwa jina la Bibi Narjis. Imamu amezaliwa tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka wa 255 Hijiria. Imamu amezaliwa katika mji wa Samarrai uliopo nchini Iraq.
Mwakilishi wa Abdallah Hussein.
Waadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwakilishi sijajua.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nitazungumzia ghaiba fupi. Ghaiba fupi ni nini? Ghaiba fupi ilichukua kipindi cha miaka 69. Ndani yake ilikuwa na huduma kwa wafuasi wake na mahitaji yao kutoka kwa mabalozi wake. Nao hawa tu ndio walikuwa wakionana nao Imam Mahdi. Wa kwanza Osman bin Said, wa pili Muhammad bin Osman, wa tatu Hussein bin Rauhi Naubakti, wa nne Ali bin Muhammad. Kazi ilikuwa ni kukusanya khumsi kutoka kwa wafuasi wa Imam Mahdi, na alikuwa akifundisha sheria za Kiislamu na kujibu maswali kwa watu na kutoa khumsi kwa wanaostahili, ambayo na kuwagawia na kupeleka ujumbe utokao kwa Imam Mahdi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina langu ni Istiqama Ali. Mimi nitazungumzia haiba ndefu. Ilianza haiba ndefu baada ya kufa kwa balozi wa nne wa Imam Mahdi mwaka 329 Hijiria, ambaye ni Abul Hassan Ali bin Muhammad. Kuanzia hapo Imamu aliambia wafuasi wake kuwa wa amma man kana min alfuqahai sainan linafsihi hafidhan lidinihi mughalifan lihawahu muti'an liamri maulahu falil'uwama an yughalliduhu. Maana yake ni ameegemeza Imamu mambo yote ya Waislamu kwa maulamaa wenye kuchunga nafsi zao, wenye kuhifadhi dini yao, wasiofuata matamanio na wenye kutii amri ya Mola wao. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tujue zama zetu za sasa ni haiba ndefu, zama ambazo mambo yote ya Waislamu tumeambiwa tuwarejee maulamaa wetu, na nawahusia tumsomeni imamu wa zama zetu tumjue, kwani
Man.
man mata walam ya'rif imama wa zamanihi mata mitatan jahiliya, kwa atakayekufa na hali hamjui imamu wa zama zake, basi amekufa kifo cha kijinga. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.